Mimi naitwa Mwalimu Christopher Alexander Kovaga, mwalimu mkuu katika shule ya msingi Malamba. Shule ya msingi Malamba ilianza mwaka 1969 na shule ya msingi Malamba ipo katika wilaya ya Rungwe, kata ya Suma ndio ilipo. Shule ya msingi Malamba kutoka Tukuyu mjini hadi hapa ni takribani kilomita 20. Shule ya msingi Malamba ina changamoto mbalimbali. Moja, ina changamoto ya ofisi ya mwalimu mkuu. Tuna share na walimu wangu katika ofisi moja, na ofisi haijakamilika bado kama mnavyoiona hiyo hapo. Hilo la kwanza. La pili, shule ya msingi Malamba haina vyoo vya walimu. La tatu, shule ya msingi Malamba ina wanafunzi 120, lakini ina vyoo vyenye matundu vitatu vilivyokamilika, viwili bado havijakamilika, vitatu bado havijakamilika. Kwa hiyo kwa idadi yao hao watoto inatakiwa wawe na matundu 6, ila matundu matatu hayo bado kukamilika kidogo kidogo. Katika shule ya msingi Malamba, changamoto nyingine, kuna uhaba wa nyumba za walimu. Tuna nyumba moja lakini tupo walimu 7. Hivyo hivyo kwa wanafunzi katika shule ya msingi Malamba wanakaa mbali na shule. Wengine wanakaa karibu kilomita 4, wengine 5 kutoka hapa. Kwa hiyo utembea umbali mrefu mpaka kufika hapa. Na wengine mnavyowaona hapa, hata wengine viatu hawana. Kwa hiyo ni hali ni ngumu huko ya maisha katika vijiji vyetu hivi. Katika ufaulu mzima kwa miaka takribani 4 wapo katika kumi duni. Tuchukulie mfano mwaka jana darasa 7 walikuwa 23, walifaulu kwenda sekondari 6. Kwa hiyo jumla ukipiga mahesabu hapo ni 23 ukitoa 6 ni kama 17 hivi hawajaenda sekondari. Na hivyo hivyo la 4 tulikuwa pia kwenye kumi duni, wanafunzi walikuwa 20, 20, walifaulu 15. Kwa hiyo wengine wakawa wametuvuta. Na hata hao wengine waliofaulu wamefaulu katika ule wastani ambao ni mdogo sana. Wawili wanakaa hapo, wengine sisi tunakaa mbali kutoka hapo. Wengine tunakaa Suma kwa sababu maeneo haya hayana nini? Hayana nyumba hata za kupanga, hazipo zilizokuwepo jirani.